Nashukuru Mungu ameniokoa. Nimekuwa nikizunguka makanisa, lakini tangu nikuje hapa niliokoka.
Mwanangu, sema ta, nimesunguka waganga, nimesunguka kwa waganga, wacha Yesu ndiye alikuwepo. Nimeenda Tanzania, nimeenda Kilifi, nimeenda Kibokoni, lakini hapa nimemuona Bwana. Hiyo ndio shuhuda, usione haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ukweli vile pasta anasema, na huyu pasta ndo ameniweza. Nilikuwa naona kanisa zingine si yaani nilikuwa naambiwa kwanza kuokoka, naona hiyo ni ujinga, kuokoka siwezi. Lakini nilipofika hapa nimemwona Mungu, Mungu amenibadilisha na niliokoka kabisa. Pasta aliniombea sana sana sana, yaani
Sana kumtoa kwa mizimu, kwa maagano hayo. Usimuone hivi, ule ametoka mbali. Wangesi wewe sisema. Akakusanya wenye buibui akawaleta hapa, waliokuwa akimpeleka nikawafungua pia. We, siku ya atakomaa anaenda kusimama, lakini bado ayamashua kiroho.
ni ukweli, ni ukweli.
Akimashua kiroho huyu angekuwa amemashua, kulikuwa na kasetani kengine kanalandalanda hapa. Huu wakati tumetembea, hata nikikaa na niwekea kasonda, hata tangu saitani moya amuibe hapa, hata aniwekee kasonda tena, akamrudisha nyuma nyuma nyuma. Nakwambia nikashetani kaliingia kwa hapa, akatakuja hapa tena, nilifunga. Nilisema siku nitakasirika. Hata kanyanga hapa, sema hata kanyanga. Sema atakuwa akisikia. Sema hata kanyanga. Atakuwa akisikia. Aache watoto wa Mungu wakae chini ya baba yao. Sema amen. Na hiyo nimedikilia imekuwa hivyo.
Alikuwa ananifuata mpaka kazini, alafu nikapotea hapa kabisa, akanitoa kabisa
Akamweka uoga
kule. Nilikuwa niko na vita sana kanisani, I mean not kanisani, kazini. Sasa nilikuwa namwambia pasta, pasta naye anaomba, akaniambia hakuna mtu atakupiga. Yaani pale nilikuwa nashikiliwa na pasta, alikuwa ananiombea. Sasa vile nilipotezwa na huyo mnasikia, nikapotea kabisa, na mimi kazi nikafutwa.
na akavutwa.
Vile kufutwa ni sasa naona haya hata kuja kanisani. Siwezi kumwambia pasta kitu, naona haya, sitoi fungu la kumi. Sema ukweli, fungu la kumi inakufunikia mambo mengi, inakulindia kazi yako, magonjwa, mambo mengi, lakini sikuwa nafanya hivyo.
Nafungua.
Sasa pasta akanipigia simu akaniuliza, mwanangu, mbona umepotea? Nikamwambia mimi hata sina kazi. Akaniambia kuja. Nikakuja tukaongea, akaniombea.